Your journey, safari yako ya wokovu itakuwa refu sana, na kuna vitu utapata umepoteza kwa maisha yako. Kuna vitu utapata hautaona, hautawaiona, hautawaiona. Nilishawafunza kuweka hii carpet. What happened? Hautawaiona because you are just doing them for the sake of doing them. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk about sonship, refers to the discipleship or mentorship. Discipleship or mentorship dynamic between a spiritual leader and a believer. Between a spiritual leader and a believer. Mentorship or discipline or discipleship and mentorship between spiritual leader and a believer. So the Bible says in the book of 1 Timothy chapter 1 and verse number 2. 1 Timothy chapter 1 and verse number 2. Maandiko inasema namna gani? The Bible says, Timothy, 1 Timothy chapter 1 and verse number 2. The Bible says, to Timothy, a true son in the faith. This was Paul. Paulo alikuwa anamwambia Timothy ya kwamba, to Timothy, a true son in the faith, grace, mercy, and peace from God, our Father and Jesus Christ our Lord. Next verse, the Bible says what? Verse 2. Verse 1. Start with verse 1. Anza verse 1. Tuanzie hapo verse 1 kwanza. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the commandment of God, our Savior, and the Lord Jesus Christ, our hope. Aya, twende hapo verse 2 sasa. To Timothy, a true son in the faith. Bwana asifiwe. A true son in the faith. So it means in the faith kuna wale sio wana wa ukweli. They are there but they are pretending to be sons. They are pretending to be sons, but they are not sons. So akamwambia to Timothy, a true son in the faith, grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus our Lord. Next verse 3. The Bible says, verse 3. As I urged you when I went into Macedonia, remain in Ephesus, that you may charge some that they teach no other doctrine. Am I talking to somebody? As I urge you when I went into Macedonia, remain in Ephesus, that you may charge some that they teach no one doctrine. Ya kwamba ubaki hapo na umake sure hao watu wasije wakafunza kitu kingine. Nisomee kwa Kiswahili. Wasije wakafunza mambo ingine yenye haifai. So as a son, you must protect kile kina anything that belongs to your father, you must protect it. Am I talking to somebody? Soma kwa Kiswahili inasema namna gani?
Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia,
Kama vile nilivyokusihi ukae huko Efeso ninaposafiri nikienda kule ninapoenda.
ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Ukataze wengine wasifunze elimu ingine. So it means there are people that you must protect. And you are protecting them. The reason why you will protect them as a son, so that they will not do what your father has not said. Am I talking to somebody? But the sons that we have today, hao ndio kile kibaya hiyo ndio wataendeleza. Lakini kile kizuri yenye baba alisema wanasahau. Mpaka utasikia mwingine anakuambia, oh, ulisema aje? Ulisema aje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama leo ndio nimejua na kuanga huku peke yangu. Leo ndio nimejua na kuanga huku peke yangu. Leo ndio nimejua na kuanga huku peke yangu.
Yaani lazima mgongewe mlango ndio muamke. Eh? Oh my God. Na nyinyi wanaume, Arafat. Na nyinyi wanaume, utaamshwa na bibi. We bibi akikuamsha we ni fake. Mwanaume hafai kuamshwa na bibi. Mwanaume ndiye anaamsha bi. Na hata kama unamwamsha ndio urudi kulala, alafu ndiye akuja kuamsha round 2. Unamwamsha, unarudi kulala, alafu yeye anashughulika, alafu atakuja sasa amka. Lakini sasa yeye ndiye anakuamsha. Sasa it means hiyo nyumba vitu zina fail tu. Vitu zina fail. So kama mwana kwa nyumba ya Mungu, kuna vitu unapaswa kufanya na kuna vitu haupaswi ufanye. Na kile unafaa kufanya ili maisha yako isaidike ni kufuata ile maagizo ya baba yako. Am I talking to somebody? Ni kufuata ile instruction ambayo utapewa na kuhani wako. Maana kama hautafuata hiyo instruction, hiyo maandiko haitatimia kwako. Na maana Paulo amesema ya kwamba hapo verse 2, rudisha hapo verse 2, amesema ya kwamba my son, anasema a true son in the faith. So kama hautafuata instruction, hautakuwa a true son. Hautakuwa a true son. Following instruction, it is something important. But if you fail to follow the instruction, your life will be destroyed. Bwana Yesu asifiwe. You will live a life of confusion. Utakuwa unaenda na hujui unaenda wapi. Utakuwa unafanya kile ambacho unafanya na haujui unaifanya namna gani, maana ulikataa kufuata maagizo. Kisha Timothy akaambiwa ya kwamba ninaposafiri wewe baki na umake sure hawa watu wasije wakuje hapa wakafunza kile ambacho sio sawa. Remain here and protect this territory. Remain and protect. So as a son, you must protect anything that belongs to your father. Lazima ulinde. Verse 4, the Bible says what? Verse 4. Nor give heed to fables and idlers. Heed to fables and endless genealogies which cause disputes rather than godly education, which is in faith. Nor give heed to fables. Usiwapatie nafasi ingine, nisomee. Niwekee King James pande hii. Soma hapo.
Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo,
Wala wasiangalie hadithi. Endelea.
ziletazo maswali wala si madaraka ya Mungu
Ziletazo maswali wala sio madaraka ya Mungu. So kuna watu waleta maswali ambayo haifai. Wewe uangalie hao watu, remain there and see, look unto them. Wasilete maswali ambayo haifai. Endelea, kama imeisha.
yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo.
Uangalie, wasilete maneno yenye sio ya imani, na ukae hivyo ukiwachunguza. As long as you be a son, a true son in the house, me blessings will not pass you by. Am I talking to somebody? Blessings will not pass you by. As long as you can do what you are told, blessings will not pass you by. Verse 5. Now the end of the commandment is charity out of pure heart and of good consciences and of faith and feigned. Verse 6. From which some having swerved have turned aside unto vain juggling. Ebu ruka verse 18. Ruka hapo verse 18. Verse 18. Inasema, this charge I commit unto you, son Timothy, according to the prophecies Which went before on you, that you by them mayst war a good warfare. Ili upigane vita vizuri. Bwana asifiwe. This charge I commit unto you. Ya kwamba hii uwezo ama hii mamlaka nimekupatia, my son Timothy. So it means as long as you be a son in the house, you can be given, unaweza ukapewa uwezo fulani ya kufanya jambo katika ulimwengu wa kiroho. But them that we have today ni wale wenye hawajawahi pewa chochote, wanahitaji lakini hawaja qualify kupata kile wanafaa kupata. Ni kwa sababu hawafuati maagizo. So kwa sababu huyu alifuata na alisikiza, akaambiwa, this charge I commit unto you. Hii charge I commit it unto you, Son Timothy, according to the prophecies which went before on you, that thou by them might war and a good warfare. Verse 19. Verse 19. Holding faith and a good conscience, which some having put away concerning faith have made shipwreck. In faith, holding faith without leaving it down. My son Timothy, a true son. How many sons that we have in the house? How many sons? Ni wale wenye wanapuuza vitu. Wale wanapuuza. Wamesikia ati hawajasikia? Wamesikia, alafu baadaye anakuja anakuambia sikusikia. Anasikia kenye umesema vizuri tena, lakini kwa sababu ya kiburi na kujifanya master. Unajifanya master, kisha unarudi unapuuza. Na ndio maana unapata tuko na wana wadogo. Wana ni kidogo, lakini watu wa kawaida ndio wengi. Ndio maana utaenda mahali, hata ukienda kwa makanisa mengi, adopted sons ndio wengi, but wale wenye wamekuwa kwa hiyo mafuta ni wachache sana. Wale ma adopted watakuja ndio wanajua ya kwamba we failed there, I want to try ili nisifail hapa. Sasa anajifanya mzuri, anasikiza, lakini all of a sudden hiyo laini itamshinda tena aachilie. Bwana Yesu asifiwe. So you find them going around, lakini ni simple instruction. Just remain and protect and make sure this and this should not happen in this place. But the people that we have today, instead of remaining there, ukitoka wametoka. Ukitoka tu hivi wametoka. Hata hii Sunday ya leo ningekosekana, au ungeonekana asubuhi ya leo. Sasa hata saa hii wakina Mteule angekuwa ameamka, sipasia yuko, wacha tulale tulale. Bwana asifiwe. Your duty it is to remain there and to make sure vitu zimeenda vile zinafaa. You remain there. When that person is not around, you remain there. You do what is necessary. Mtu asikuje na maneno ingine ambaye haifai. Asikuje na maswali ambayo haifai. Kisha aka corrupt environment, akaharibu kile ilijengwa. Akaharibu kile maybe ungeilinda ingeachilia baraka kwa maisha yako, lakini ni kwa sababu ulikataa kuilinda. Sasa mtu akakuja na maswali mengi kisha akaharibu. Sasa wewe ili upokee baraka, you find yourself missing your blessings. Na ni kitu wewe mwenyewe ungelinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu wewe ungelinda. Ungeilinda tu, haingekuchukua kazi ngumu sana. So the earthly sonship is characterized, ni characterized ama characterized. We kwenda. Unajifanyanga umesoma na we ni fala tu. Arafat, ni characterize ama characterize? Arafat. Bwana asifiwe. So the earthly sonship Must have what we call mutual respect, honor, and show desire to serve God's purposes. You must have what we call respect and honor, and you must show the desire to serve. You must show that desire to serve. Kama hautaonyesha hiyo kiu ya kutumika, you are not a true son. Kama hautaonyesha honor, respect, you are not a true son. Bwana asifiwe. Na kile kitafanya tujue you are a true son, it is because if we tell you ya kwamba hii kiti iangalie nje, unaweka inaangalia nje. Haulizi maswali ati pastor, watu watakaje kama wameangalia nje? Surely pastor, wewe weka umeambi, wewe weka. Unajua ni kwa nini amesema hivyo? You don't know. Lakini sasa nyinyi mnajanga na maswali, tupatane saa 12. Pastor, saa 12 si watu bado wanalala. You ask a lot of questions. Bwana asifiwe. Na ndio maana even if you say that you have that respect in you, haina punch, haina nguvu, haina, yani haionekani, iko kidogo ndani yako. A true son hawezi akachelewa, hawezi akakosekana wakati babake anamuhitaji. When your father needs you, hawezi ukakosekana. Wakati unahitajika ukosekanangi. Lakini wale wana tuko nao wakihitajika wanakosekana. Ukihitajika unakosekana. Ukitafutwa upatikani. Alafu baadaye unakuja na ma excuse ya kwamba oh, ilikuwa, ilikuwa, ilikuwa. You must found yourself a true son. Na hiyo kwa kufanya hiyo ndio itaonyesha ya kwamba you have respect and honor. Bwana asifiwe. You have what we call respect and honor. Lakini kama hautapatikana, tunajua uko na madharau na wewe sio mwana na huja qualify. Wakati utaambiwa fanya kitu, unaifanya vile inafaa. Lazima uonyeshe that desire to serve. Desire, ukuwe na hiyo kiu. Lakini sio kuambiwa ati anzisha ibada. Hey, ibada nianzishe tena. Yaani you just complain. Bwana asifiwe. You complain. You complain. Hata sometimes sisi hatufilingi, but inatubidi tufanye. Unaambiwa fanya hii, you don't want to do it. Wewe unafanya ukiangalia, unategemea wengine wakuja wakufanyie. Hauonyeshi that desire to serve. You don't show the desire to serve. Wewe sio mwana. Wewe ni jangili, wewe ni mbuzi. Wewe si kondoo, wewe ni mbuzi. Ukiona tu ule mtu mwenye utasikia tu sasa, for example, ibada inataka kuanza masaa fulani, alafu mtu anakuja na ma excuse 200 ya kwamba oh, nani hajaingia, Lena hajaingia, Anna hajafika, mteule hajafika, Agi tutafanya aje? Huyo hayuko tayari kuserve. Bwana asifiwe. A true son haulizangi maswali mingi. Nani hayuko? Agi hayuko? Anna hayuko? I will take charge. Bwana asifiwe. I will take charge. Alipewa hiyo uwezo Timothy ya kwamba make sure umeangalia step by step. You just take charge of everything. Uangalie ati nani ndiye anafanyanga hii, sasa hayuko. Sasa hiyo kitu haifanyiki kwa sababu nani afanyangi, mwenye anafaa kufanya hayuko. Haujaonyesha hiyo desire ya kuserve. So hiyo kitu, hiyo roho inaingianga wana, haitakuingia. Itatoka. Na once imeenda, ujue ya kwamba baraka pia wewe hautawahi pata. Kwa sababu haujaonyesha hiyo desire ya kuserve. Haujaonyesha hiyo desire ya kuserve. Mimi nakumbuka nilikuwa ready ya kufanya anything. Hata kuosha tunaosha. Kubeba speaker tunabeba. Kutengeneza vyombo tunatengeneza. Nikiona hakuna mtu wa kamera ninaenda hapo. Bwana asifiwe. Nikiona hakuna asha niko hapo.
Nikiona hii hakuna, niko hapo. Taking charge, umepewa hiyo uwezo. A son must control. Bwana asifiwe. Lazima mahali huko una make sure kila kitu iko sawa. Unakuwa team leader. Unakuwa kama team leader. You make sure everything imeenda sawa. Romans 8:15, the Bible says what? Living in a sonship means approaching life from a place of grace rather than obligation or fear. You approach life. You approach life from a place of grace. You approach life from a place of grace. The Bible says in the book of Romans, if it be possible, as much as life in you, live peaceably with all men. Live what? Peaceably with all men. So what you need to understand, as a sonship, you must have what we call peace with everybody. You must make peace na kila mtu. Umake peace na kila mtu. Usikuwe mwana mwenye anachukia Arafat, unachukia. Mi sipendangi nani. Mi hata vile Agia na bie vingi sipendi. Mi vile hata Ana na kuanga sipendi. Mi vile Magia na kuanga sipendi. Mimi sipendi. No. Make sure you make peace with everybody. Bwana Yesu asifiwe. You make peace with everybody. When you make peace with everybody, the grace that lift men will lift you. Bwana Yesu asifiwe. The grace that lift men will lift you. The grace that protect men will protect you. The spirit that enlarge men will enlarge you. As long as you make peace with everybody as a son, and there is what we call love, you will be loved with everybody. Bwana asifiwe. Utapendwa na kila mtu. Wacha kuwa arrogant. You are not the father. Baba ndiye lazima akuwe mkali ndiye atengene. Lakini sasa wewe make peace. Baba akiharibu saa hii uone nimegombanisha Agi. Agi akasema mimi hata nimechoka na hiyo kanisa, mimi naenda. Sasa wewe unafuata Agi, Agi hapana, hapo sasa kwangi unapanguza. Mimi silipaka matope. Sasa wewe unaanza kupanguza. Hata hakumaanisha, hakufanya nini? Hakumaanisha. Lakini wewe ukiona tu nimepaka Agi matope, wewe ndio sasa unaenda kuongezea. Imagine hata angeongezea hapa. Angeongezea hapo ni vile watu walikuwa hapo. Angeongezea ni vile watu walikuwa hapo. Mi hata namuonanga naonanga hafai. Yaani wewe unaenda unachafua rada yote, unachafua. Una make sure imechafuka. Alafu baadaye unakuja kama malaika. Mi hata nisimuelewangi Agi. Na wewe ndio ulifuata Agi, ukamharibia, ukamwongezea hasira na hata hakuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. One day nilipigwa kofi tukifanya deliverance. Ile tunafanyanga deliverance. Wacha kucheka wewe. Ile tunafanyanga deliverance, unashika mic hivi, unashikia pepo mic hivyo. Nikagongwa kofi, pa! Shika mic vizuri. So ibada ikiisha, mimi hata hiyo kitu ishatoka kwa mawazo yangu. Ndio sasa unaona wengine makondo manini mambuzi zingine zinakuja. Na hiyo kofi ziliingia. Yaani sasa ndio mtu tu asikie tu umekasiri, umeongea mbaya kuhusu baba yako, na hiyo kofi ziliingia. Na kwa nini anakupiga? Yaani anataka kujua. So ukiwa na watu kama hao, achana nao. Bwana asifiwe. Wale wanachochea tu kitu kidogo ikuwe mbaya, wanachochea. Uliona hiyo kofi vile ingia. Sasa nikanyamaza, nikaanza kuwaza. Hata sikuwa naongea, nilikuwa nanyamaza tu. Am I talking to somebody? Sasa kuwa mwana ambaye ana make peace with everybody. You make peace. You make peace. You make peace. Wacha kukua kama nani niliona ati nimenyang'anya mke wake miwani, pia yeye akarudi kwa nyumba akaenda kusema kwa nyumba, Pastor alikunyang'anya miwani. I don't like that, my wife. Stay in the house. Stay. Mteule alienda akaambia mke wake, Pastor amekunyang'anya miwani juu unavaa miwani church. Stay in the house, my wife.
Leave him alone. Leave him alone. Stay in the house. Don't go there. Wacha mimi tu niende. Eh? Sitaki wakuharibie brown skin yako. Najua sikutaka watu wakuangalie sana kanisani. Sasa ndio maana nikubaia hii miwani, lakini pasta amekutolea. Don't go there. Eh? Wewe sio mwana, wewe ni fake material. Bwana asifiwe. You must make peace. Nikiharibu unatengeneza. Sasa hii niseme tu leo, Arafat enda, wewe unarudi hapana, Arafat, pastor hakumaanisha. Pastor hakumaanisha. Unatengeneza. Kuna siku sijui nani alinikasirisha. Nikakasirika kabisa. Sara akakuja akaniambia hapana pastor, elewa tu hii. Yaani akaanza kukua kwa ile pahali pazuri, side ya uzuri, akai side ya ubaya. Mimi najaribu kutoa fact, nasema hii imekosa, huyu amekosa, amefanya hii na hii, lakini Sara ananirudisha tu kwa ile uzuri. Na anaongelesha kina Rafa, anawaambia no, inafaa ikuwe hivi, inakuwa ifue. Hata pastor hata ana shida. Ni wewe ufanye tu hivi. Unakuwa side ya ukweli na ile ya uzuri, sio side ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. You protect, you make peace. If it is be possible, as much as laid in you, live peaceably with all men. Live peaceably with all men. Wacha kuishi na watu vibaya. Verse 16, the Spirit itself beareth witness with our spirit. Because of what? Verse 16. Kwani wewe umeenda 18 na amesema tumeenda 18 surely? Ama haina 18 yako? Haina 16 na 17? Eh? Maybe yake haina hiyo 16, ndio maana ameruka. Be of the same mind. Hey. Anyway, wacha tuachane hapo. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu, it bears witness ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. If we can live peace with other people. Bwana asifiwe. Peacefully with other people. The Spirit itself will bear a witness that we are the sons of God. We are the sons of God. Sisi ni wana wa Mungu. So make peace as a son. Make peace. Make peace. Don't be in trouble. Galatians 4 verse 6. Galatians 4 verse 6. The Bible says, and because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into your hearts, crying, Abba, Father. God has sent his Spirit. God has sent forth the Spirit of Son into your heart. So it means this Spirit to be a son, it is God that sent to people. Bwana asifiwe. Ni Mungu anaituma. So wakati atawetoa hiyo nini? Akwenda toa hiyo hapo. Kwani sisi hatusikii baridi? Acheni bwana. Mbona mnatupimanga akili? Eh? Ati unasikia baridi ndio ujifunike hivyo uanze kulala. Hiyo baridi ikikupiga hivyo ndio itakaa mzuri, ndio unakaa rada. Ndio unakaa mzuri. Achana na huyu Slay Queen anavaa t-shirt. Bwana asifiwe. So the Bible says, and because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into your heart, crying, Abba, Father. So you must show the interest to serve. As long as you can show that interest to serve, the Spirit of God, or God will send his Spirit in your heart so that you can be a true son as Timothy. You can be a true son as Timothy. But the reason why you are not a true son, because haujaonyesha that interest to serve.
You have not shown the interest to serve. The interest yenye umeonyesha ni ile unaweza enda anytime. Hiyo ndio unatuonyesha ukituonyesha. Hiyo ndio unashindanga ukitu approve. Basi anytime I can go. That is the interest you are showing us. But you are not showing us the interest to serve. You are not ready to serve. And that is why God has not sent his spirit upon your life. Let me tell you, wakati utatumiwa hii roho, it will help you in many things. It will help you in many things. Itakusaidia kwa vitu mingi sana. Na sio tu za kanisani. You will find in your family, wewe ndio mtu anaendelea kushinda wengine. Kwa sababu ile roho ulitumiwa, ulinyenyekea ukakuwa mwana na ukakuwa tayari kuserve. Na juu ulikuwa tayari kuserve, Mungu naye akakutumia roho, na hiyo roho ndio ikakusaidia. Na wanasema ya kwamba hiyo roho inalia ndani yenu, crying, Abba Father, praying for you, protecting you anywhere you are going. When there are people are fighting you, the Spirit of God will release protection. The reason why you have allowed yourself to be a son. Umejikubalisha kukuwa mwana. Umekubali kukuwa mwana. So wengi wenyu mtaenda, utapata uende huko vitu ziharibike, but hakuna protection ya kiroho. Ni kwa sababu gani? Haukushow the interest to serve. Ndio maana haujakuwa protected. Utanyang'anywa kile ambacho ni chako ukiona na kisha iende. Utapigwa vita na kisha ushindwe vita. Hakuna protection because you never showed interest ya kukuwa mwana. But a son hauwezi ukapigwa vita. Utakuwa unakuwa protected anywhere you go, you are protected. The grace that is upon that man will protect you. The grace that opened doors for the man will open doors for you. Am I talking to somebody? The angels that come at night and releases protection, those same angels will bring protection in your life as long as you become a son in the house. Wakati utakuwa mwana kwa nyumba, malaika wale wanaolinda kuhani, hao ndio watakuwa wanakulinda. Zile vita kuhani alishinda, hizo vita hata wewe hazitakulemea, lazima utazishinda. Ni kwa sababu gani? Wewe uliamua kukua mwana. Uliamua kuwa mwana. Najua wewe hata hufai kuota unanyongwa. Hufai kuota anu unanyongwa. Yeah, you should know. Haufai kuota unanyongwa aje? Wewe hufai kuota. Unajua hata nyinyi hamfai kusota. Hamfai kusota. Mwenye anafaa kusota ni mimi. Mwenye anafaa kukua kwa going through attacks ni mimi. Kwa sababu mimi ndio niko hapo, I am releasing protection, I am fighting on your behalf. Bwana asifiwe. So mimi ndio nafaa kupitia hizo vitu zote. Mnashindanga mkiniambia pastor napitia, pastor naona. Wakati utajiingiza kwa hiyo place ya mwana na unyenyekee na ufungue masikio kusikiza kile kitasemwa, hautaipitia hizo vitu napitia. Hautawahi pitia. Lakini juu hujakuwa tayari, ndio maana bado utapitia. Mimi nakumbuka one day tuliambiwa ya kwamba mkianza mtaanza na udogo. Na yenyewe when we begin hatukuanza na udogo. Hata saa hii kuna pastor nilikuwa naongea naye, alikuwa ananiambia ako Nakuru. Alinipigia simu akaniambia baba, ati ananiita. Sasa akasema wewe unaniita baba, unaniitia baba nini? Ati baba, unajua wachungaji wakitaka kitu kwako watakuita majina ndio uingie box, watakuita majina. Hata nyinyi, hata washirika nyinyi mkitaka kitu kwa pastor, dad, dad, dad. Saa hiyo kuna kitu unataka. Ile siku tu utapata tu kazi ama ni bwana. Pasi, pasi, bwana alishaingia, kila kitu ulishapata, wewe uko sorted. Bwana asifiwe.
So akanipigia, akaniambia, akaniuliza uko na miaka ngapi hapo? Akamwambia ati ndio 2. Akasema uongo. Hauna miaka 7, 6. Akamwambia 6 7 imetoka wapi? Mimi niko ndio hiyo ndio naingia 2. Ndio naingia 2. Anambia mimi mahali niko miaka 5, baba vitu haziko sawa. Nisaidie vile nitasema sasa aje. Na mimi ndio sasa I'm struggling. Mahali niko sasa hata nasikia kutoka mbio. Bwana asifiwe. Mahali niko nasikia kutoka mbio. Lakini mtu anakupigia simu ati umsaidie na idea kenye umefanya ukafika mahali umefika. Wapi nimefika mimi? Mimi hakuna mahali nimefika. Hata sijaanza safari. Hakuna mahali tumefika. Acha kiburi. Hakuna mahali tumefika. Safari ndio tunaoga, tunavaa nguo tuanze. Ndio tunaoga tuvae nguo tuanze. Lakini unaona mtu ambaye ako nje anakuona ya kwamba umefika mahali. Na hiyo ndio neema inaingianga mtu wakati utanyenyekea na ukuwe mwana. So vile utakuwa unajiona sio vile watu watakuwa wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuwa wanakuangalia wanaona we ni mkubwa. We ni mkubwa. But it is the grace. It is the grace. Ile ilikuwa kwa ule kuhani ndio iko juu yako. Maandiko yanasema ya kwamba Elisha akakuwa nabii even zaidi ya Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kunyenyekea na kukua mwana. Kunyenyekea na kuwa mwana. Kile Elisha alifanya, Elijah alifanya double. Elisha alifanya double ya Elijah. Kwa sababu gani? Kuna neema. Sasa yeye hakuanza chini mahali Elijah alianza. Yeye alichukua mahali Elijah aliwacha na akaendeleza. Sasa wewe unaanza wapi? Wewe unaanza wapi? Wewe utaanzia wapi? Wewe utaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo. Because I have the grace, I will not fail. Sema I will not fail. Sema I will not fail. In the name of Jesus. Yes. Kama hiyo neema iko juu ya maisha yako, hauta fail. You will not fail. As long as you have that grace in you. Lakini nyenyekea na usikize. Ukiambiwa baki, baki. Ukiambiwa enda, enda. Ukiambiwa enda hivi, enda hivyo. Ndio sasa hiyo neema ikubebe. Because you are sons, God has sent forth the spirit of his sons into your heart. Crying, Abba Father, I pray for you in the mighty name of Jesus this morning. May the Lord send his spirit, the spirit of sons in your heart, in the mighty name of Jesus. Utumie roho ya kukua mwana katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza hiyo roho ikusaidie ukuwe a true son as a Timothy in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. How many are you a true son? Hebu nione mikono. Tunaona hakuna, majangili tu. Mikora tu, mikora tu. Bwana asifiwe. Miko? Sema, si umalizie miko? Si umalize miko? Ati mikora. Bwana asifiwe. Najua juzi nilikuwa najiuliza maswali mingi sana, lakini sikupata mtu ananijibu. Sikupata mtu ananijibu. Sikupata mtu ananijibu. If today we can find, tunaweza tukapata wale watu ambao wako serious na kuambia mahali tunaweza enda, hatua ile tunaweza enda in a period of only 3 months, tunaweza enda mbali sana. Mungu kama anaweza tuhurumia tu, anaweza nihurumia mimi, sio nyinyi, anihurumie mimi. Anihurumie. Aniletee serious workers, tunaweza kuwa mbali sana. Anihurumie tu. Achana wewe unanipimianga, nipimie tu. Time will tell. Sikudanganyi, time will tell. Time will tell. Ya kwamba unajua mi sometimes nakaanga kwa ofisi kama sijakumbuka kitu Niongee, haiwezi ikafanyika. Kama sijakumbuka kitu niongee, haitafanyika. Lazima niendeende hivi nikifuatafuata kile. Oh, mbona hii hamjafanya? Mbona hii mjawaka? Mbona hii? Mbona hii? Mbona hii? But if I can find somebody mwenye ako na hiyo mzigo, mwenye ako na hiyo mzigo anaweza akafanya hiyo bila kuambiwa. Naweza kuwa na muda na Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Naweza kuwa na muda na Mungu zaidi. Lakini wale tuko nao lazima waambiwe. Kama for example, kutuma message tu. Niliita mteule nikaambia, juu sasa Ana yuko, Ana alituacha akaenda Mayolo, akaenda majuu. Kuchukua tu simu kwa ofisi kutuma message, it will not cost you. Nitakuwa natuma ni vile sijuangi kuchat. Ujuangi kuchat, ulikuwa na chaticha Jen ukimkatia. Sijuangi kuandika. Na ulikuwa na bibi umeoa ulimwoa, si lazima ulimtumia message. Bwana asifiwe. Kaambia, oh, sijui kuchat. Akasema nitakuwa natuma. Mara moja akanyamaza. Lazima uonge. Agi alikuja hapa akasema, pasi najua kuedit short videos. Na shinanga Magi, Agi hiyo video yako iko wapi? Ona Tuesday. Hiyo Tuesday imefika. Iko wapi? Ona Friday Apostle. Friday ikifika ona Monday. Yaani nikasongezwa songezwa nikaiona finally. Sasa tangu nione hiyo moja sijawahi iona ingine. Na hajakuwa na interest ya kutengeneza ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hajakuwa na interest ya kufanya ingine. Hakuja kuwa na interest ya kufanya ingine. Yaani wale wenye tuko nao lazima wakuwe activated. Lazima wakuwe activated. Lazima waactivate. Unasikia answer yeye anakuambia, oh, mi Saturday sipatikani. Lazima wakuwe activated. Magia anakuambia tumeambiwa tuingie kazi. Arafat saya anakuambia nasikia njaa, nikule kitu kwa tumbo ndio niendelee na kuosha. Yaani mpaka mimi nashangaa Mungu, mpaka naulizanga Mungu, mbona kenye sitaki unanipatia na kenye nataka unaninyima Mungu? Unajua mnafanyanga saa zingine nakaa chini naanza kujiuliza maswali. Mungu, mbona tu kenye mimi nataka unipatie, lakini zile sitaki ndio unanipatia? Yaani Arafat ananiambia anasikia njaa. Sasa maji haiendewi, kuoshwi church kuoshwi, ati mpaka nimpatie chakula akule ndio aendee maji ndio aoshe. Ndio aoshe mpaka wakule. Hey, Jesus. Inafaa hivyo? Tunaenda mahali. Hebu angalia tu kama kuna mahali tunaenda. Hebu kaa tu chini ujiulize maswali. Kuna mahali tunaenda? Tukiendelea na hiyo tabia, si instead of growing tutaenda tukicrawl tu. Bwana asifiwe. If any one of you, yani nyinyi tu vile mko, kila mtu ajue tu ofisi yake. Ujue tu hii ni ofisi yangu, hii ni line yangu. Now make sure imefanyika. Kama hauko na una make sure umetafuta mtu amekufanyia, tunaweza enda mbali sana. Bwana asifiwe. Unajua tu mimi sitakuwa kesho, lakini you make sure umepiga simu, umetafuta mtu amefanya kile ulinajua unafanyanga. Sasa tunaona hata mtu kama Jose. Jose sasa alienda majuu, alienda US. Aliendanga US ndio? Jose alienda US lakini hajawahi piga hata simu akauliza nani aliweka tent. Tent iliwekwa, viti zilipangwa. Hakuna. Hakuna. Am I talking to somebody? Hakuna. Yaani kila mtu yuko tu baba kivyake. Nikiwa nitafanya, kama siko, shida ya pasi. Shida ya pasi afikirie. Shida ya pasi afikirie. So those are the sons that we have in the house. Hao ndio wana wenye tuko nao kwa nyumba. Hata leo sasa niseme tu kuanzia leo sasa, hii ndio Sunday ya mwisho kukuwa na morning glory ya 6:30.
Utasikia tu nikitoka tu hapa, at least Mungu ametuhurumia. At least Mungu ametuhurumia. 6:30 ibada. Mungu ametuhurumia. At least wacha nitaingianga saa 3, saa 4 kama wengine. Mungu ametuhurumia. Uta celebrate. Mimi najua uta celebrate. Inamaanisha hiyo roho haiko ndani yako ya kukua mwana. Haiko ndani yako. You are not ready to serve. You are not ready to serve. For you to be perfect, lazima utangulie hao wengine unataka kuongoza. Bwana asifiwe. Lazima uwatangulie. Lakini kama watakutangulia, inamaanisha wewe hautaki kuwa kiongozi. You don't want to be a leader. A leader must always be on time. A leader must always be on time. Si ati ukianza kulala saa 2 usiku unataka uamke saa 4. Alafu unasema mimi nakuanga praise team church. Church gani? Na umeamka saa 4 kwa nyumba ufike hapa saa 5. Mimi nakuanga praise team church. Church gani yenye unakuanga praise team? Maybe Akabudneza ministry. Nebuchadnezzar ministry. Ndio utaenda kuwe huko mwimbaji. Bwana asifiwe. Ati mimi nakuanga intercessor. I'm a protocol in that house. Run. If I see you, run. Kuja saa 5 ati unataka kunipatia maji. Run. If I see you, run. Am I talking to somebody? So you must be a true son. Na mtu ambaye unasumbuka, unabeba mzigo. Beba mzigo, usibebewe. Mwana lazima abebe mzigo. Lazima usumbuke. Lazima mambo ikusumbue. Itakuwaje? Pastor hafai kufika apate hii na hii haijafanyika. Pastor hafai kufika apate hii kitu ni chafu namna hii. Pastor hafai kufika apate hii kitu haijatengenezwa. Hiyo ukiwa namna hiyo, hiyo ndio itaonyesha you are a true son. You are a true son. Na unakuwa na kitu kinaitwa honor. Unakuwa na honor. You have what we call honor in your life. Through sonship, believers are given the Holy Spirit, which allows them to have deeply intimate relationship with God. Deeply intimate relationship with God. If you are the son, you must carry the responsibility of the house. You must do what? You must carry the responsibility of the house. Matthew chapter 5 and verse number 9. Matthew chapter 5 and verse number 9. 5:9. The Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Peacemakers. Lakini sasa wewe unakaanga tu, kazi yako ni kung'oa watu wale wenye Mungu ameleta hapa, unawang'oa. Kazi yako ni kung'oa. Mungu akileta watu wawili wazuri, pastor aseme thank you Jesus, today umenionekania, umeniletea watu wengine wawili. Wewe naye una make sure umewakasirikia. Kwanza unapata mgeni anakuja na anataka kusalamia, alafu namwangalia hivi unapita. Who are you by the way? Hebu jiulize wewe ni nani? Who are you? Who are you? Mgeni anakuuliza choo iko wapi huku? Washroom iko wapi huku? Sasa unaniuliza ndio. Si wewe unaona watu wakienda hivyo juu, si uende tu huko juu. Eh? Unajibu hivyo mgeni. Si unaona tu watu wanaenda, si hata wewe uende tu hivyo vile watu wanaenda. Wacha kunisumbua na maswali. Na ni mgeni anakuja. Huyu atarudi? Hawezi akarudi. Hawezi akarudi. Hawezi akarudi. Unasikia mgeni hata ajuangi, maana hajui hata Asha ni nani, na hajui nani ndio Asha, nani ndio sio Asha. Sasa anaona wewe ndio mwenyeji, mgeni anakuambia, "Suni saidie na bahasha." Unamwangalia na macho hivi. Huyu ananiona aje? Alafu unakasirika, unajifanya una concentrate.
You are not a peacemaker. Mimi nawaonanga hapa. Nawaonanga hapa na macho ya kimwili na kiroho vile mnafanya vitu. Sasa huyo mtu anatoka kama roho yake, yani anatoka church kama anakuwaza, anasema na ule alikuwa ananiona aje, mbona aliniongelesha hivyo, hata siendi hiyo church. Na hivyo ndiye anatoweka na hautawahi muona. Ukimpigia simu namwambia, dada, katika jina la Yesu, kwa nini hatujakuona kanisani for 2 Sundays? Oh, nimekuwa tuna shughuli but nitakuja nikipata time. Lakini si ati hana time, ako na time. Ni kuna kiroho ilimsumbua wakati alikuwa hapo. You are not a peacemaker, where you are a destroyer. Where you destroy what God has gathered. Where kazi yako ni kuharibu. But if you become a peacemaker, you shall be called the children of God. You shall be called the son of God. 1 John 3 verse 2. 1 John 3 verse 2. You will be called the son of God. Utakuwa mwana. Haujapata hiyo roho ya kuitwa mwana kwa sababu wewe ni destroyer. Wewe ni destroyer, you destroy. Wewe ni destroyer. Inasema, beloved, now are we the sons of God? Hebu uliza jirani yako, are we the sons of God? Are we the sons of God? And it does not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. When he appear, we shall be like him. A son must be like his father. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe kama baba. You must behave. You must talk. You must do things the way your father is doing things. Akasema, beloved, now are we the sons of God? And it does not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him. We shall be like him. For we shall see him as he is. Tutamuona tu, maana yeye ni kuhani, wacha tumuone kama kuhani. Wewe unatakanga kuniona na njia zingine. Na nikaanga hivi nikihubiri unaniangalia hivi, unaona, unaniona kama mimi ni jangili, unaniangalia hivi unaona kama ule mwenye alikudanganya, unaniona kama yeye. Ulienda hivi Facebook, YouTube, TikTok ukapata mwingine akakudanganya. Sasa nikikuhubiria hivi unaniangalia ama huyu pia anataka kunidanganya. Hii mahali anaenda nikaa anataka kunidanganya. Unaniona kama mikora. Yaani umeniona njia mingi, umeniona kama ndugu yako, ukanitoa kwa ndugu yako, ukaniweka kwa bwana yako, ukanitoa kwa bwana yako, ukaniweka kwa boss, kasema hata boss hafai. Yaani unaniona njia mingi. Bwana asifiwe. But if you can see me the way I am, hiyo neema itakusaidia. Bwana asifiwe. Hiyo neema itakusaidia. See him as he is and make sure you be like him. You be like him. You be like him. Anaamkanga mapema, anapatikana kwa ibada. Maisha yako yote usiwahi enda church late. Maisha yako yote kama utabaki kwa wokovu, usiwahi enda kanisani late. Maintain 6:30 asubuhi. Bwana asifiwe. Maintain 6:30 asubuhi. Maintain that time. Pastor wangu alikuwa anapatikana masaa fulani. Make sure always that time umepatikana. Make sure umepatikana. Be like him. Fanya kile anafanya. Hata Peter aliambiwa, hata kutembea kwako, kuvaa kwako, unafanana na huyu mtu. Akasema hapana, no, wacha kukataa. Hata mavazi yako tu, hata vile unatembea inatuonyesha ya kwamba huyu jamaa unamuelewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So you must be like that person. You must be like that person. Na wakati utakuwa hapo, hiyo roho itakusaidia zaidi. Next verse, the Bible says what?
Next verse. And every man that has this hope in him purifieth himself even as he is pure. You purify yourself even as you are pure, you will still purify yourself. Anyone that has this hope in him. Mwenye ako na matumaini kama hii ndani yake, you will purify yourself even as you are pure. Next verse. Even as you are pure. Whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is the transgressions of the law. Tuachana hiyo. For you to be son, to be a son, you must be adopted into God's family. You must be adopted to God's family. Lazima ukuwe katika hiyo familia ndio ukuwe a true son. Adopted to God's family. Ukuwe mmoja wapo wa familia ya Mungu ndio uitwe uqualify kuwa mwana. Na kukuwa adopted to the family of God ni ya kwamba lazima uokoke. Ukisha kuokoka, kitu kingine lazima uonyeshe interest ya kuserve. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uonyeshe interest ya kuserve. Ukishaonyesha interest ya kuserve, you humble yourself. You humble. You humble. Ukisha humble, sasa hapo ndipo utakuwa adapted to that family. Hapo ndipo utaqualify kukua kwa hiyo familia ya Mungu ya kuitwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakuwa adapted uitwe mwana. Lakini kama hauwezi ukaconfess, kama haujaokoka, kama haujakubali kuserve, na kama haujanyenyekea, hauwezi ukakuwa adapted to the family of God as a son. Lazima ukubali kwenda hiyo safari, hata kama itakucost 30 years, go that journey. Hata kama itakucost 100 years, enda hiyo safari mpaka ile siku utapata kile unachokitafuta. Ephesians chapter 1 verse 5. Mpaka ile siku utapata kile unatafuta. Having predestinated us unto the adoptions of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. To the praise of the glory of his grace, wherein he has made us accepted in the beloved. Nisome verse 5 kwa Kiswahili. Nisome hiyo verse 5.
Kwa kuwa halitangulia kutuchagua,
Kwa kuwa
halitangulia kutuchagua
halitangulia kutuchagua
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
sawa sawa na uradhi ya mapenzi yake. A new translation niweke kwa Kizungu. New translation. God decided in advance to adopt us into his own family. He has decided to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ. This is what he wanted to do, and it gave him great pleasure. That is what he wanted, to make us a son through Jesus Christ. To make us a son. Na hiyo ndio kitu alitamani, hiyo ndio kitu alitaka. Bwana Yesu asifiwe. So it is good to be a son. Usikuwe mtu wa kawaida. Desire to be a son. You will be blessed. Utabarikiwa tu. Kama ni baraka. Let me tell you, even there are prayers you should not pray.
Wewe unafaa kuomba tu ile maombi tu ya kukumaintain. But sasa hii mambo ya scatter, I destroy, I bind, hizo hata ufangi kubind. Bwana asifiwe. Wewe kuwa mwana utabindiwa yote. Wewe kuwa tu mwana. Hiyo I bind, I scatter, I destroy, I push. Unasikia mpaka mtu anaomba mpaka ana push. I push. Na after 2 days life ni the same. The same. Na saa hiyo mpaka sauti hata ukiwasikianga. Bwana asifiwe. Jana tuliomba. Jana na hadi nguo amepiga ikachomeka na pasi imeraruka. Jana tuliomba. Wewe achana hiyo. Wewe kuwa tu mwana, vitu zitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwana, vitu zitakuwa sawa. Kuwa tu mwana. Maana ni baba atakupigania, atafieka kichaka akupatie shamba, sasa jenga hapa. Sasa wewe unataka kufieka kitu huwezi kufieka. One day kuna pastor mmoja aliniambia vile aliteseka. Kuna pastor mmoja aliniambia vile aliteseka. Mimi naye vile alinielezea nikamwambia the reason why ulikuwa unateseka ni kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na hii na hii. Nilimuelezea, sikumficha. Nilimwambia uliteseka kwa sababu hii. Nikamuuliza vizuri, sasa wakati ulikuwa unapitia hii season, ulikuwa unaenda hii na hii, ulikuwa unapitia, ni nani ulikuwa unaangalia kama babako wa kiroho? Ile jibu alinijibu tu, nilijua tu hapo ndio kuna tatizo. Alinijibu aje? Ai, baba tena? Si lazima mtu akuwe na baba. Oh, si lazima. Saa hiyo amekonda almost karibu hata bibi kumwacha. Ilibaki tu kidogo bibi akwa, saa hii anamaliza kuvaa. Ilibaki tu kidogo bibi amwache. Bibi amwache. Kama Mungu angekuja na mbio. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vita ambazo hata hufai kupigana. Wewe ni kuwa tu mwaminifu kwa mwana. Toanga tu tithe zako, sadaka zako, sacrifices zako. Na unapatikana wakati unahitajika. Hautakaa kwa hiyo nyumba yako ukaanza kusema nabomoa, nabomoa, nabomoa. Kuna mtu atabomoa kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atabomoa kwa niaba yako. As long as hiyo neema iko, it is sorted. It is sorted. Kuna watu tu hata saa hii ukipiga tu simu hivi, unipigie tu simu, hata nisipokuombea niseme tu sawa, kila kitu inakuwa sawa. Hata kabla hata mimi sikuombee, ile kuongea tu hivi, ama uende tu kwa phone book yako tu hivi uone jina yangu, lakini shida yako umenisavingi vibaya. Niliona online mtu anachukua simu yake, sijui anapigia bibi yake ama anapigia bwana yake, anataka kujua vile bwana yake amemsave. Kwa akasema akasave, ameseviwa sijui grandpa ama sijui ameseviwa grandma. Ameseviwa grandma. So hata sijui umenisavingi aje. Utapata mtu amesave ule wa Omega, pasa wa Omega. Pasa wa Omega, pasa wa Omega. Pasa wa Omega. Mwingine wamesave Bwana Maxi. Tukiwa hapa una pasi, lakini kwa phone book yake nasema Bwana Maxi, Baba Angel. Wengine wamesave Baba Angel. Wewe save tu vile utasave. Hata ukitaka kusave ule mfupi, wewe save tu ule mfupi. Wewe save na utabomoa na haitabomoka. Haitabomoka. Until today mimi nikuonesha vile nimewasave na mpaka wa leo sijaibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mpaka nimesave my authority. My authority. Wewe umesave aje? Ule mfupi. Ule mfupi. Sasa ukisha save hivyo uangalie tu wakati wa shida, uangalie my authority na uangalie tu picha yake, unapokea tu upenyo. Bwana asifiwe. Unapokea tu upenyo. Lakini wewe ndio hujaamua. Wewe ndio hujaamua, ndio maana bado unapitia. Ndio maana bado unapitia.
But I pray for you this morning. May the Lord have mercy on you. May the Lord have mercy on you. In the mighty name of Jesus Christ, I decree and I declare, may the Lord release the spirit to be a son in you. In the name of Jesus, may you never suffer. As they are suffering, you will not suffer. As they are crying, you will not cry as a son. As things are delaying in their life, I decree and I declare, you will not delay. Your things will not delay because you are a true son. I pray for divine protection in your life. I pray for favor in your life. In the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. The grace to go with you because you qualify to be called a son. For you to be a son, you must have the spirit of a son. That spirit of a son, you must have it in you. A spirit of a son, you must have. A true son must have inheritance. A true son must have inheritance. Lazima uachiwe mali, lazima urithi, lazima kuna kitu upewe. A true son. So kama tutakuwa na wewe 10 years, tukuwe na wewe 5 years, na you don't have even anything ya Royal Palace. Wewe ulikuwa tu wale wa kukam na wakwenda. Ukienda huko nje, ushike tu mic hivi, watu wanasema huyu ni kama anatokanga Royal Palace. Huyu ni kama ni wa Royal Palace. Hebu angalia, nitakupatia example ya kanisa gani ya Kenya, sitaki ya majuu, sema wachana na watu wa majuu. Nataka nikupatie example ya kanisa ya Kenya. CCC CFF, ni CFF ama ni? Ushaisikia pastor wa CFF anaongea? Anaongeanga tu kama baba yake Bishop Harrison. Unasikianga tu, unasikianga tu. Angalia huyu wa Nakuru Naivasha, huyu wa Heaven's Gate anaitwanga je? Apostle Kimani. Angasikiza watoto wake, they speak like him. Unajuanga hii ni kama kuna connection pande ile. Au nimekuonesha wa Kenya na ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi. Lakini sasa wewe utaenda huko nje unaongea kama Benny Hinn. Unaenda unaanza kuongea kama Benny Hinn. Holy Spirit. We ingia kwa reggae, piga baba wa milele. Na hiyo story hii mwenye ana complain pata naye kwa anga, pita naye kwa anga. Wewe enda hapo piga reggae, wachana Holy Spirit. Wewe achana Holy Spirit. Enda manual hivyo vile tunaendanga kimanual manual hivyo mpaka ufike. Sasa we you just fake it until when utashinda hivyo ukifake. Just be you. Bwana asifiwe. Unasikianga mtu anasema kwetu nyumbani tuliambiwa hivi, hatuwezi tukafanya hii. Tunaelewa hii na hii na hii. Mtu hawezi aenda akafanya tabia yenye haiko kwao. Ama unaweza ukafanya kitu hamjawahi fanya kwenyu. Unafanyanga tu, unaonanga mtu anaishi kulingana vile aliishi kwao. Ukisikia Magini arrogant, ni mbio mbio hivyo, ni mama yake na baba yake anakuanga hivyo tu. Ni familia yao wako hii. Unaona Anne vile ananyamaza nyamaza hivyo. Hivyo tu. Hivyo tu ndio kwao iko. Sasa hiyo ndio tabia ya kwao. So kila mtu na tabia ya kwao. Na hiyo huwezi kuvuka, ukivukanga mpaka unasikianga umefosiwa. Unasikia ni kana kwamba umefosiwa. So hivyo ndivyo ndio inafaa ikuwe hata kwa Mungu. Ya kwamba I belong to this family. Hii ndio nitaiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nitafanya nini? Nitaiendeleza. Hii familia ya Kristo nitaendeleza hii. Sitawacha kukua na imani. I will hold it until to the end. Bwana asifiwe. I will hold it until to the end. I will hold it until to the end. Matthew 5:44. Matthew 5:44. Shalabayagadaba.
Father, we thank you. But I say, love your enemies, pray for those who persecute you. 45. In that way, you will be acting as true children of your Father in heaven. For he gives his sunlight to both the evil and the good. And he sends rain on the just and the unjust alike. He sends rain. Hutuma mvua. You will be called a true children of your God. Bwana Yesu asifiwe. Pray, be a prayer. Pray for people. Stand in the gap. You be acting true children of your Father in heaven, for he gives his sunlight to both the evil and the good, and he sends rain on the just and the unjust. He sends rain. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. As a sign this morning, I want you to pray. God, send me the rain of blessings. The rain of blessings in my life. The rain of blessings. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray. Shalavazuza gadaba. Tell God to send you the rain of blessings. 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 In the name of Jesus. Oh. Tawala, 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 Bwana tawala, tawala Bwana.
Tawala,
Oh.
tawala, tawala, Bwana tawala.
Tawala Bwana,
Tawala,
tawala Baba,
tawala,
oh Baba,
tawala, Bwana tawala.
tawala Baba, tawala leo, oh Baba,
Tawala, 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 Bwana tawala.
tawala, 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 Bwana tawala, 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 Bwana tawala, tawala Baba,
Tawala,
oh, oh Baba, Bwana
tawala, tawala, Bwana tawala.
tawala Baba,
Tawala,
oh, oh Baba,
tawala, tawala, Bwana tawala.
Bwana ongoza Bwana,
Ongoza,
oh,
ongoza, ongoza, Bwana ongoza.
ongoza, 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 Bwana ongoza, ongoza, ongoza Baba, ongoza Baba, ongoza, ongoza Bwana, oh Baba, ye Baba, Bwana
Ongoza, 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 Bwana ongoza.
ongoza Bwana, ongoza Baba, oh Baba,
Ongoza, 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 Bwana ongoza.
oh, ongoza leo, Ongoza leo, oh Baba,
Ongoza, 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 Bwana ongoza,
ongoza leo, ongoza sasa, oh Baba,
ongoza, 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 Bwana ongoza,
bariki leo, bariki sasa,
bariki, bariki,
Baba,
bariki, Bwana bariki,
bariki Baba,
bariki,
bariki leo,
bariki,
Baba,
bariki, Bwana bariki,
bariki, bariki Baba, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki Baba, bariki, bariki Baba.
bariki,
Oh, Shala Baba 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 Baba.
bariki, bariki, Baba bariki,
Oh, bariki Baba, bariki leo,
bariki, bariki,
Baba, Bwana,
bariki, Bwana bariki,
bariki Baba, bariki leo,
bariki, bariki,
Baba,
bariki, Bwana bariki,
tenda tena, utende, tenda tena,
utende, utende,
Baba, Bwana,
utende, Bwana utende,
tenda tena, tenda leo,
utende, utende,
Baba,
utende, Bwana utende,
tenda tena, tenda leo,
utende, utende,
Baba,
utende, Bwana utende,
tenda tena, Bwana Yesu, oh Baba,
utende, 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 Bwana utende,
inua Baba,
inua,
inua tena, oh Baba,
inua, inua, Bwana inua,
inua leo,
inua,
oh Baba, oh Baba,
inua, inua, Bwana inua,
inua Baba, inua Baba,
inua, inua,
Baba,
inua, Bwana inua,
inua Baba, inua Baba,
inua, inua,
Baba,
inua, Bwana inua,
inua Baba,
inua,
inua leo,
inua,
Baba,
inua, Bwana inua,
inua Baba, inua sasa,
inua, inua,
Baba,
inua, Bwana inua,
bariki Baba,
bariki,
bariki leo,
bariki,
Baba,
bariki, Bwana bariki,
inua Baba, inua leo, oh Baba,
inua, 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 Bwana inua,
inua Baba, inua leo,
inua, inua,
Baba.
inua, Bwana inua.
Somebody open your mouth and pray. Shala ba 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 ba. Shakata paragada ba da ba da ba da ba. Whoa! Whoa! Pray.
Shala paragada bada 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 ba. Shapatosha la gagagoto paragadia. Mvua ya baraka. Mvua ya baraka ishuke kwako kama mwana. Mvua ya baraka ishuke kwako. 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 Mvua ya baraka ishuke kwako leo. Mvua ya baraka ishuke kwako. Somebody pray. Shala ba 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 ba. Rakatoshe legete baragadaba. Zaviva lamante pazuzagadaba. The rain of blessings. The rain of blessings. Mvua ya baraka ishuke kwako. Mvua ya baraka ishuke kwako. Kama mwana, mvua ya baraka. Mvua ya baraka leo ishuke. The rain of blessings. The rain of blessings. The rain of blessings. Yes, my Father and my God. Tunaachilia mvua ya baraka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia mvua ya baraka. We release the rain of blessings upon your life. We release the rain of blessings in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The rain of blessings to locate you. The rain of blessings to locate you. The rain of blessings to locate you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Iyala paparagada badaba. Efe viva la mante pazuza. Efe viva kagoto paragadia. Mvua ya baraka. Mvua ya baraka. Mvua ya baraka. Tunaiachilia kwa maisha yako. Tunaiachilia kwa maisha yako. Mvua ya baraka tunaiachilia. In the mighty name of Jesus. Somebody pray. Yes, my Father. Pray. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza.
Unaweza,
Oh,
unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Bwana, oh, unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
oh, oh, unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
oh, wastahili
Wastahili,
Bwana,
wastahili Bwana, wastahili, hakuna kama wewe.
oh, yeah, wastahili
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, hakuna kama wewe.
Baba yangu, yeah, oh, umetenda,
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 umetenda Bwana, umetenda, hakuna kama wewe.
oh, umetenda
Umetenda,
kwa nyumba yangu,
Bwana umetenda, hakuna kama wewe.
Bwana wa baraka,
Wa baraka,
wa baraka,
wa baraka, Bwana wa baraka, hakuna kama wewe.
wa baraka,
Wa baraka,
wa baraka,
wa baraka, Baba wa baraka, hakuna kama wewe.
Shala ba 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 ba. Wa ushindi,
Wa ushindi,
wa ushindi,
wa ushindi, Baba wa ushindi, hakuna kama wewe.
wa ushindi,
Wa ushindi,
wa ushindi,
wa ushindi, Baba wa ushindi, hakuna kama wewe.
wa uwezo,
Wa uwezo,
wa uwezo,
wa uwezo, Baba wa uwezo, hakuna kama wewe.
Shala ba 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 ba. Usiniache,
Usiniache, usiniache, Baba usiniache, hakuna kama wewe.
usiniache Bwana, usiniache,
Usiniache,
ninaomba,
usiniache, Bwana usiniache, hakuna kama wewe.
oh, usiniache,
Usiniache, usiniache, Bwana usiniache, hakuna kama wewe.
usiniache, Bwana, usiniache.
Usiniache, usiniache, Bwana usiniache, hakuna kama wewe.
Fungua anga. Inua hiyo mikono yako, wafungua anga. Fungua anga ile imekwama, fungua. Fungua hiyo anga ambayo imekwama. Shayada badagada badaba. Fungua hiyo anga. Waamushe mahali wamelala. Wale wanajiuliza maswali, nitaenda wapi leo? Wapatie direction, wapatie direction. In the mighty name of Jesus. Waamushe, harakisha nyayo zao. Harakisha nyayo zao, harakisha nyayo zao. Harakisha nyayo zao. Oh my God. Nyayo zao ziharakishwe, nyayo zao ziharakishwe. Waondolee vikwazo, waondolee vikwazo. Waondolee vikwazo kwa anga. Waondolee vikwazo. Oh my Father, wale wamepanga kukuja kwa ibada na wanazuiliwa, waondolee vikwazo, waondolee vita, waondolee vita in the mighty name of Jesus. Hawatazuiliwa tena, hawatazuiliwa, hawatazuiliwa. Waondolee kizuizi, waondolee vizuizi, kile imewazuilia, toa kwa anga yao in the mighty name of Jesus. Wale walisaulishwa wakumbushe leo ni Sunday. Wale walisaulishwa ibada ya leo, wale walilala wakasahau, wale walisahau ya kwamba leo ni ibada ya Sunday, wakumbushe, waanza kuwakumbusha, wakumbushe kwa anga, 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 in the mighty name of Jesus. Wakumbushe kwa anga. Eshafa viva gagotopa. Anza kuwakumbusha, anza kuwakumbusha wale wamesaulika, wale wamecheleshewa, wale wamechelewa, wale wameondolewa mawazo ya kuabudu, wale wameondolewa leo mawazo yao imetolewa kwa ibada ya leo. Waregeshe hiyo mawazo, mawazo ya ibada waregeshewe, mawazo ya ibada waregeshewe, mawazo ya ibada waregeshewe, mawazo ya ibada waregeshewe, mawazo ya ibada waregeshewe in the mighty name of Jesus. Waregeshewe leo mawazo ya ibada, waregeshewe leo mawazo ya ibada, Warejeshewe leo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wale wametupiwa magonjwa, wale wametupiwa magonjwa, wale wametupiwa magonjwa asubuhi, wametupiwa magonjwa ili wasipatikane ibada. Tunang'oa hiyo roho ya magonjwa, tunang'oa hiyo roho ya magonjwa, tunang'oa hiyo roho ya magonjwa ile wametupiwa leo asubuhi ya leo, tunawang'olea hiyo roho. Wale wametumiwa roho ya uchovu, hiyo roho ya uchovu, hiyo roho ya uchovu, hiyo roho ya kuboeka, hiyo roho ya kuboeka, hiyo ya kusikianga ya kwamba nimeboeka, hiyo roho tunaichomoa, tunaichomoa ndani yao, tunaichomoa ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho tunatangaza inachomolewa ndani yao, tunawaweka huru, tunawaweka huru. Wale wamekamatwa asubuhi, wale wamekamatwa wakaambiwa wataenda ibada, wakaelezewa wataenda ibada, tunawatolea hiyo, tunawaondolea kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaelekeza hapa, tunawaelekeza hapa, tunawaelekeza hapa. Wale waliondolewa kwa anga, tunawaregesha kwa anga, tunawaregesha kwa anga. Wale waliondolewa kwa anga, tunawaregesha kwa anga, tunawaregesha kwa anga. In the name of Jesus, tunawaregesha kwa anga, tunawaregesha kwa anga, tunawaregesha kwa anga. Shalababababababa. Somebody pray. Yes, my Father. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana ni wewe tawala wa milele.
Tawala wa milele.
Inua mikono yako juu. Father, we thank you. Asante kwa hiyo roho ambayo umeweka ndani yetu ya kukua wana. Thank you for the Spirit, Lord, that you have released in us. We worship you and we give you glory. We worship you and we give you glory. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Pigia Bwana makofi mazuri. Leta sadaka yako ya ibada hii. Leta sadaka yako. Leta sadaka.